Imamu al-Baqillani akauliza suala, wa inda suali al-ijaba, na ndani ya suala alilouliza Imamu al-Baqillani kulikuwa kuna jawabu la Batriqu. Imamu al-Baqillani akamuuliza Batriqu, ayuha al-Batriqu, hal nazalat al-maida limasihi Isa haqqan? Ewe Batriqu, hivi iliteremka meza ya chakula kwa Masihi Isa kweli? Faqala al-Batriqu na'am. Mwanachuoni wa Kiyahudi akasema ndiyo, iliteremka meza ya chakula kwa Isa. Imamu al-Baqillani akamwambia, falimadha lam yaraha illa alhawariyin, kwa nini kuteremka kwa meza hiyo wasione wenginewe wowote isipokuwa mahawariyina wa Isa? Wale hawariyina wake, masahaba wa Isa ndio waliona kuteremka kwa meza hiyo. Kwa nini wengine wasione isipokuwa wao? Imamu al-Baqillani akaendelea kumwambia, nahnu numinu anna al-maidata qad nazalat haqqan lianna Allah akhbarana binuzuliha fi al-Qur'ani al-Karim wa nahnu numinu anna al-qamara qad inshaqqa haqqan lianna Allah akhbarana bidhalika fi al-Qur'ani al-Karim. Sisi Waislamu tunaamini kwamba mwezi ulichanika kweli, na sisi Waislamu tunaamini kwamba meza iliteremka kweli, kwa sababu Allah ametupa habari ya matukio haya kwenye Qur'ani tukufu. Idh qala alhawariyuna ya Isa ibn Maryama hal yastati'u rabbuka an yunazzila alayna ma'idatan minas samaa. Ewe Isa, mahawariyina wanamwambia Nabii Isa, anaweza Mola wako kututeremshia meza ya chakula kutoka mbinguni? Nabii Isa anaulizwa suala ambalo hakutarajia kama wangemuuliza, na yote ni kutoka kipindi kile Nabii Isa alipowafuata watu wake na akawaambia, hal tasumu lillahi 30 yawman thumma sayu'tikum ma sa'altum bihi wal ajru liman amila lah, mtafunga kwa ajili ya Allah siku 30, Mwenyezi Mungu atakulipeni kwa mnachokifanya, mtamuomba Allah atakupeni mnachotaka. Mahawariyina wakasema sawa, tutafunga. Walipomaliza kufunga wakamfuata mtume wao, ya Isa, qulta lana an nasuma 30 yawman fafa'alna wa qulta lana anna al-ajra liman amila lah thumma nad'u Allah fayu'tina ma sa'alnahu. Isa, ulituambia sisi tufunge siku 30, tumefunga, na ukatuambia kwamba tutapata ujira kutokamana na saumu zetu, na kadhalika tutamuomba Mungu atatupa tunachokitaka. Sasa hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas samaa, Mola wako anaweza kututeremshia meza ya chakula kutoka mbinguni, na akulu minha, tule katika meza hiyo. Qala ittaqullaha in kuntum mu'minin. Jamani nyinyi mcheni Mungu kama nyinyi ni wa kweli waumini. Qalu nuridu an na'kula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lamu an qad sadaqtana wa nakuna 'alayha min ash-shahidin. Tunataka sisi tule kupitia meza hiyo, na bali nyoyo zetu zitapata utulivu, na kadhalika tutakuwa wenye kukuamini kwamba wewe ni mtume wa Allah hakika, na vile vile tutakuwa ni katika wenye kushuhudiwa kwa sababu ya tukio hilo la kuteremshiwa meza ya chakula kutoka kwa Allah. Tunaomba hilo. Umetuambia mwenyewe tutamwomba Mungu atatupa tunachokitaka. Nabii Isa akaingia kwenye musalla, lamma raau an qad abaw au lamma raa an qad abaw jami'an illa yahtajuna an yanzila alayhim almaida min as-sama, kwamba watu wake hawataki chengine Ila wanalolitaka kuteremka kwa meza kutoka mbinguni. Basi Nabiyullahi Isa kaomba kwa Allah, ya Rabb, kam min ajibatin sa'altuka fa'ataitani, Mola wangu mambo mangapi ya ajabu nimekuomba umenipa. Ana uhyi lmauta, waliokufa na wahuisha. Ubsiru al-a'ma, vipofu na wafanya waone. Ana ushfi lmarid, wagonjwa na wapa uzima wao, na wapa shifa, wanapoa. Wa ukallim albakma, waliokuwa mabubu nazungumza nao. Ana ya Rabb, kam min ajibatin sa'altuka fa'ataitani alana as'aluka an tunazzila alayna ma'idatan min as-sama takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Tuteremshie meza ya chakula ya Rabb. Leo la ajabu ninalokuomba ni meza ya chakula kutoka kwako moja kwa moja, iwateremkie hawa wana wa Bani Israila, hawariyina wangu, iwe ni furaha kwa wa mwanzo wetu na wa mwisho wetu. Warzuqna, turuzuku, wa anta khairur raziqin, kwamba wewe ni mbora wa kuruzuku. Qala Allah, Mwenyezi Mungu akasema kumwambia Nabii Isa, inni munazziluha alaikum, naileta hiyo meza. Faman yakfuru ba'du minkum fa inni u'adhibuhu adhaban la u'adhibuhu ahadan min alalamin, atakaye kanusha baada ya kuwa nimeileta hiyo meza nitampa adhabu sijamwadhibupo adhabu hiyo yeyote katika viumbe wa dunia. Ikateremka meza kweli, alaiha sab'atu ahwatin wa sab'atu arghifa wa huwa au hiya muthajjiyatun bithawb au musajjiyatun bilmandil, aina saba za mikate, aina saba za samaki, meza ikiwa imefunikwa kutokamana na kitambaa, ikashuka baina yao, na hawariyina wote wanaona lile tukio. Nabii Isa akawaambia, taalau ila taamikum alladhi razaqakum Allah, njooni sasa kwenye chakula Mungu kakuruzukuni. Akawaambia, khairukum man yakshifu almandil, mbora wenu atakayeondoa hili tambara lililofunika chakula. Faqalu, wakasema, ya Isa ma wajadna khairan minna illa anta, anta ahaqu bikashfi almandil, hatukumwona yeyote bora kukuliko wewe, ndio una haki ya kuliondoa hili tambara. Isa akawaambia, talabtum, akawaambia antum talabtum hadhihi almaida lastu ana, nyinyi ndio mloomba hii meza, mimi sio. Wakasema la, anta khairuna, wewe ndio mbora wetu. Nabii Isa akamwomba Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuidhinisha kaliondoe lile tambara. Fakashafaha, akaliondoa min fawqi almaida, juu ya meza ile. Mikate aina saba, samaki aina saba, wanaona wale mahawariyina. Taalau, sasa njooni, kaeni kitako tuanze kula. Faqala Shamun, kuna bwana anaitwa Shamun akasema, ya Isa, hal yastati'u rabbuka an yuhyi hadha samak, huyu samaki Mola wako anaweza akampa uhai huyu Isa? Nabii Isa akamwambia, la, talabtum at-ta'am laysa ukhra min al-mu'jiza, mmeomba chakula sio mengine katika miujiza, hivyo kuleni mlichoomba, mmetaka kimekuja, msilete hoja. Inni a'udhu billahi an yakuna Allahu munzilaha bighadabin au rijzin, mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu ikiwa yeye kaiteremsha hii meza kwa ghadhabu au kwa malipo, hivyo nakuombeni kuleni, jambo lenu liishi. Wakasema lan nu'mina laka hatta nara samaka fi hayatihi, hatuna imani na wewe mpaka tumuone samaki kwenye uhai wake. Nabii Isa akamwomba Allah, ya Rabbi ahyihi, mpe uhai wake huyu samaki. Fahayahu Allah, Mwenyezi Mungu akampa uhai yule samaki. Anasema kana kabirul asnan, alikuwa ana meno makubwa, wa kabiru ainai, macho yake pia yalikuwa ni makubwa. Wa kana idha jadda aljaddi kaannahu laythu adiya, na namna alivyokuwa akiunguruma kama simba yule samaki alivyokuwa akizunguka pale katika ile sahani kwa kunguruma.
Wakasema isalillah an yumitahu, muombe Mungu ammalize huyu, amuue basi tumeamini. Fasaala Allahu Isa, Nabii Isa kamwomba Allah yule samaki, faaadahu Allahu ila ma kana fi, Allah kamrejesha kama hali yake ilivyokuwa. Haya, taalau ila taam, njooni sasa mle, mlichotaka kimekuwa na mlichoomba mmepewa, sasa njooni mle. Faqalu, wakasema wallahi la naakulu taama alladhi la na'lamu man tabakhaha au tabakhahu, hatuli chakula ambacho hatumjui mpishi wake. Maadamu aliyepika chakula hicho hatumjui, hatukili. Fasayarahum Allahu ila alkhanazir, Mwenyezi Mungu hakuchukua muda, kawageuza maguruwe wote wote, kawafanya kuwa ni nguruwe, kwa sababu Allah akasema inni munazziluha alaikum faman yakfur ba'du minkum fa inni uadhibuhu adhaban la uadhibuhu ahadan min alalamin, nitampa adhabu kali atakayekanusha baada ya kuiteremsha meza hiyo. Nahnu numin anna Allaha nazalat, Mwenyezi Mungu kaiteremsha maida kwa Nabii Isa, kwa sababu Allah katupa habari ya hayo katika Qur'anul Karim. Batriqu aliposikia haya yote, kichwa kikawa kinamzunguka, akitizama watu wake, wafuasi wake wote wanampa hongera kwamba hushindwi, tunakuamini Batriqu.